Kutoka kiuno mpaka huku chini, yaani huku kote nimekufa. Akaniambia baba msichana atakuja kukuona, father in law sasa. Na akawa pia amepanga safari akakuja kuniona ile hospitali pale Mount Longonot Naivasha, na akaniambia hii bill ya huku usiwe na shaka, tutasimama na wewe, tutasimama na wewe. Na akaniambia kenye nilikuwa nimekuletea leo cha matunda, na juu unasikianga madaktari huku sijui manasi akigeuza mtu sijui anapora. Akaniambia wacha nikienda na hapa Naivasha hapa town nitakuwekea. Kati alienda hivyo hata hakuna kitu aliniwekea kwa M-Pesa. Na nikawa ni sawa, na wajua sasa siwezi mpigia simu nimuulize mbona hukuniwekea. So alienda na akawa ananipigia simu akaniuliza kama ulipewa ruhusa, nikamwambia daktari wananiambia next week watanipea ruhusa. So wakaniambia wewe ukipewa ruhusa utuambie bill ni ngapi. Tushafanya harambee huku kwetu na tulikuwa tumeita mheshimiwa na akatupea 300,000 na pia kuna wale marafiki zetu wametusupport. Na hiyo ujumbe bado nilikuwa wife alikuwa ameniambia we usijichanganye na hiyo bill ya hospitali, na uambie wazazi wako wasishughulike sana. My mom na my dad wamefanya harambee na walikuwa wameita mheshimiwa na wamewapea 300,000, na kuna kando na zile wameita marafiki. So bill ya hospitali wanaweza simama na. Nikawatumia bill, nikawaambia bill ni 400,000, na akasema ni sawa watasimama nayo. So wakati ilifika nilipewa discharge kwenda nyumbani, nilipigia mother in law, nikamwambia mimi nimepewa ruhusa leo, si mtakuja kunitoa? Akaniambia baba father in law ndio ako na pesa. Nikampigia akaniambia ngoja nitakupigia, niko mahali kotini, niko witness ya mtu kotini, nitakupigia. Na nikashindwa, huyu ananiambia uko witness kotini, kotini anachukua simu aje ama ko nje. Ai, kumpigia baadaye ni mteja,
Wa akakuwa hata umpati.
simpati. Nikakaa wiki mbili na ni jioni yake nikampigia.
Karibu sana Elijah.
Thank you. Kwa majina naitwa Elijah Kimani kutoka kule Kandara Murang'a. Nikazaliwa huko. Tumezaliwa tukiwa watu wanane. Mimi niko wa pili kutoka chini. Nikasoma kidato cha kuanzia nursery mpaka standard 8. Kutoka hapo kumekuwa na mabrothers wamekuwa wanafanya kazi sehemu za Mombasa. Nilipomaliza class 8 ndio niliwafuata wakaniita huko tufanye biashara pamoja. So nilienda huko 2007. Mimi si mtu mzee vile. 2007.
27 kuwa ushamaliza form 4.
Nili stand 8.
Ah, class 8. Ai, 27 kumbe ni tuko nini? Tuko age mate. Imagine tuko age mate.
So ndio nilienda Mombasa huko. My brother akaniajiri mahali alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anauza nguo na viatu. Na nilifanya kazi akanikawa ananilipa vizuri, nikafanya kwa miaka 2. Na nikaona ni kazi mzuri pia. Na nikaona pia mimi naweza ile capital nilipata naweza jisimamia pia. So nilitafuta advice kwa watu, nikauliza ni kazi gani naweza fanya nikiwa na capital fulani. Nikaona ile kazi naweza fanya ni ile ya kuuza zile sungusha za kuuza malimali, vipuli, hizo na bra, hizo panti hizo. Na sikuweka mahali, nilikuwa nazungusha mtaani. So hiyo kazi nilifanya na ikawa iko sawa. Na nikafanya kwa kama miaka 2. Ingawa ikakuja ikatokea changamoto, kawa mara zingine tukienda marafiki zangu kuzungusha huko mtaani, tunapatana na watu wanatupiga, wanaitisha pesa, unaporwa na zile vitu uko nazo. So nikaona iko na changamoto, nikaona pia naweza iacha na niangalie kama nitapata kazi ingine Mahali my brother alikuwa anafanya kazi, nione kama nitapata kibanda pia mimi niweke kama hiyo, so niweze kusukumwa na maisha. So hiyo kazi niliachana nayo juu niliona kuna my friend mmoja alipigwa na akakatwa na mapanga juu waona ni ile ya kuzungusha kuko mtaani huko vijijini.
Kwa nini?
So unaenda unakutana na vijana wale wataki kuchoka, wanataka zile za rahisi, zile wewe umetafuta, so wanachukua na hawajui kama umeuza ama hujauza, so wakikosa na pesa pia watachukua ile mali pia. So nikaachana na hiyo kazi na nikauliza ndugu yangu kama mahali yuko naweza pata kibanda pia mimi niweke kazi kama hiyo yake. Ananiambia nitakutafutia kibanda, na akanitafutia kibanda na nikaweza, nilikuwa nimepatapata, nimesave save. So ile pesa nilienda nikanunua electronics, nikaanza kuuza electronics, tu radio, tu radio, tu memory, woofers hivyo. Na hiyo wakati ndio zile memory card ziliingia. Hiyo kazi ilishika sana, nikauza kwa muda.
Ilikuwa tu inanoga, ilikuwa tu poa pale hivyo Mombasa.
Ni hapo Mombasa tu. So ilikuwa inaenda sana juu memory card ndio zilikuwa zimeingia na USB hizo, so watu walikuwa wananunua sana. Na nikapata pesa kweli, nikafanya kazi vizuri, kawa inanipea support pesa mzuri. Na nikaona ni vizuri pia ile kazi cause nilikuwa najuana nayo pia ile ya nguo, naweza tafuta kibanda ingine niweke. Na nilitafuta kibanda ingine nikakodisha na nikaeka nguo. Hizo nguo nikatafuta, nikasema nitatafuta kijana, hii kazi ya redio juu nazijua zote, nitaajiri kijana hapo. Halafu upande wa nguo ndio ni kazi mpya, mimi ndio nitafanya hapo. So nilitafuta kijana akawa anakaa kwa redio na mimi nauza kwa nguo. Sasa hapo kwa nguo nilikuwa nauza hipster, tops za ladies zote mpaka men's pia na ma t-shirt. Na kazi ikashika vizuri sana. Sasa hapo ndio napata mademu wanakuja wananunua top hizo hipster, na niliziuza na nikawa napata makastoma pia. So kuna demu mmoja alikuwa anapita pita hapo tu, anakuja ni customer, anakuja ananunua, nilikuwa namuona akitoka sokoni. So kuna siku moja alikuja akanunua nguo na akabakisha balance, akaniambia nitakuletea kesho. Juu ni mtu naona na ninaona ile pesa amebaki nayo ni kama profit na bado nimepata kidogo.
Oh, ile kulikuwa ushapata profit hata kama hajamalizia bado tu wewe ulikuwa ushapata profit yako.
So akaniambia kesho nitakuletea. Kesho yake alikuja. Akaniambia hapana, siku pesa yangu imemalizikia sokoni, so nipe namba nitakutumia. So alienda hakunitumia, alienda akanipigia. Si akanitext message. Yaani message zilikuwa za in love na mimi jo vile alinitumia message nikaanza kurespond na zingine na kama na ignore. Sikuwa but ile una reply tu but
Lakini yeye ashakuonyesha yeye ni mapenzi.
ni mapenzi. So sasa na mimi nilikuwa na hiyo mood bado, kaona ni tukawa tuna chat message za love. Hey. Sasa bado alikuwa customer, anakuja ananunua nguo hivyo hivyo. But mara mwisho alikuja akanunua nguo, anakuja ananunua nguo na analipa zote. Sasa kuna siku alinipigianga simu akaniambia, so mimi hata natakanga tukae hapo mahali chini tuongee mawili matatu. Nikamuuliza mawili matatu aje? Akaniambia mimi niko interested kuoleka na wewe, na mimi huwa nakufa na wewe kabisa. Mimi nikahofia mwanzo, nikawa namuhofia juu naona kama maybe huyu anakuja kwangu juu na anaona niko na vibanda viwili ama ni ile mali iko. Nikawa namlenga. But siku moja nikawa nimefunga hiyo ya nguo, nikawa nimeacha hiyo kazi ya redio, baada yake niko na kijana. Nilikuwa na shughuli fulani. Huyo demu akanipigia simu akaniambia nataka tukutane mahali fulani. Na mimi nikamwambia juu leo niko off, nataka tukutane tuongee hivyo unasema.
Tulienda na tukakaa mahali kunaitwa Pirate kwa Mombasa, tukaenda tukakaa huko kwa mchanga, tukaongea tukaongea. Alinipea story mrefu na akaniambia yeye yani amekufa na mimi, na mimi nikamwambia pia ni mimi nimekufa na wewe. But sasa akaniambia though hapo nyuma nyuma tulikuwa tumeongea kabisa mambo mengi na tukawa tumekubaliana, hii ni ile tu hatujakaa chini tukaongea kabisa. So aliniambia yeye, na ujue ukinipenda ujue niko na watoto wawili na ni matwins. Nikamuuliza na wako wapi? Akaniambia watoto wako nyumbani, wako na my mom. Nikauliza ni wakubwa? Akaniambia hapana, ni wadogo, si wakubwa vile. Wako around miezi 9 huko mwaka, wanaelekea mwaka hapo. Nikamwambia ni sawa, juu nimekupenda na wewe umenipenda, tutasukuma maisha na tutakaa kimoja. Tuliongea ongea na tukaachana. Jioni akaenda kwake, mimi na mimi nikarudi kwangu. Mimi nilikuwa nakaa side za Baburi Kisauni, naye alikuwa anakaa sehemu za Bombolulu. So kesho yake nilirauka kazini, nikaenda nikafungua nguo na kijana bado alikuwa hesabu napata jioni, juu hata si lazima ufike pale kazini. Siku mambo ilikuja rahisi ya M-Pesa, ananiwekea tu pesa ile ameuza, anachukua mshahara wake basi. So kesho yake nilirauka kazi na ule demu bado alipita pale, na nilikaa kaa, tulikaa kidate kama mwaka na kitu, na nikaona ni vizuri nitamchukua tukae kwangu. So ule demu tulienda tukachukua hata nguo tukakuja mpaka kwangu, nikaleta nguo kwangu. But yeye kazi sikuhamisha ile kazi yake, alikuwa anauza green grocer. Kazi alikuwa anafanya kule, anachukua vitu sokoni anauza kule. Asubuhi mimi nilikuwa natoka nyumbani, niko na motorbike, tulikuwa tunatoka kimoja.
Unaenda sasa unamdrop pale hivyo kwa kasi yake.
Naenda kumdrop, lazima arauke sokoni kuchukua vitu fresh, ma tomato nini. So namchukua nampeleka sokoni huko huko, ni bado ndio hiyo nauza mimi huko nguo hiyo hiyo soko. So nampeleka namdrop, anaenda anachukua vitu, anaenda kwenye anafanyia kazi. So but nikaona kuna challenge fulani. Mimi nafunga kazi saa 1 na yeye niko nyumbani. Yeye ndio huyo anauza mpaka saa 4. Juu si wajua kuna hasara, maybe anatokea kazi saa 3, so anakuja akinunua vitunguu, tomato. Nikamwambia ile kazi hii mi naona changamoto, manake sasa tutakuwa tunakula saa 6 ama saa 4, saa 5. So naona ile kazi tuihamishe, tuitoe side ile. So ukiwa hapa karibu, wajua unafunga kama ni saa 2 ama iko karibu na karibu nyumbani, unaweza funga na uende nyumbani na nikupika tu basi. Na mahali unatumia kama 10 minutes ama kisha mimi naweza kuja nisikirie, manake mimi natoka saa 1. Naweza kuja nisikirie lisali moja alafu nifunge, wewe uende nyumbani upike. Hakukataa, aliniambia tutahamisha hiyo kazi. Nilimwambia wewe fagilisha ile mali, ukiuza ile iko pale usirudishe stock. Tulitafuta side nilikuwa nakaa, tukatafuta kaa kibanda na nikamwambia tutaweka kazi hapo. In fact nienda nikatafuta mwanzo nikatafuta makaa, nikanunua makaa elfu gunia 20 na kitu, nikaweka hapo. Kisha nikanunua, tukaenda sokoni, nikamwambia unaenda sokoni ununue, uchukue chenye unataka chote chenye una huo unauza, tomato, mandizi, na tukaja tukaweka kibanda na kazi ikaanza. Sasa hivyo tunaongea hivyo bado tunafanya hiyo kazi. Mimi huwa natoa pesa, naitishwa pesa kule, natuma za unga za watu na sukari kule nyumbani.
Watoto kule hivyo nyumbani.
But nikaona ile pesa naitishwa, nilimwambia mama watoto ile pesa naitishwa, ai, hiyo ni pesa mingi, hata watoto hawawezi kula hiyo pesa yote. So nitachukua jukumu na tutaenda nyumbani. Tutaenda nyumbani, mwanzo nikujulishe kwa wazazi wangu, alafu then tutapanga hivi venye nitaenda kuchukua watoto. Tulipanga safari na nikamwambia my mom nilioa na my dad alikuwa wakati huo alikuwa though alipass 2022, May he continue rest in peace. So 2022 ndio my dad alipass. Then sasa nilipanga safari twende na bibi nikamjulisha kwa wazazi nyumbani. Tulienda nyumbani, my mom akatupokelea vizuri, my dad walikuweko wakati huo. Then from there ndio tuliongea na wazazi na wakaniambia, na Kimani usikae na msichana wenyewe kama hujapiga ripoti kwao. Nikamwambia ni sawa, nitapanga safari. Na vile hivyo dada ameongea, huyu bibi yangu atatangulia kesho, nitampeleka, nitamsindikisha kesho yake. Kesho yake nilimsindikiza akaenda kwao, mpaka kwao kulikuwa mpaka Nakuru. Tulienda nikamsindikiza nikamfikisha Thika, akaenda mpaka nyumbani kwao. Nikamwambia nenda ujulishe wazazi wako, Jumamosi hii nakuja na my mom na my dad. Tulienda na tukakojewa. Saturday ilifika na tukaenda na tukapokelewa vizuri. So but wakati wa kurudi nyumbani, tulipanga safari ya kurudi nyumbani. Hiyo niliitwa na wale wazee walikuwa huko, wajua mpaka ukienda kwa nini wewe umeenda na wazee, hata ikiwa na kando na parents, kuna wazee umeenda nao. So nilienda nikaitiwa, kuna wazee nilikuwa nimeitiwa hapo, waliniita kando. Akaambiwa na ujue vile mmepanga safari ya kwenda, na mjue huku kuna watoto mmea, so mjue vile watakuwa wanakaa ama vile mtawachukua. Nikamwambia ni sawa, hata nilikuwa nishajua hivyo, nimeambiwa hivyo, but nitajipanga, nitakuja kuwachukua. Tulienda tukakaa wiki mbili, tulirudi mpaka Mombasa, tukakaa wiki kama mbili, nikakuja nikapanga safari, nikaenda mpaka Nakuru, nikaenda nikachukua watoto, nikawapeleka nyumbani, tukaenda mpaka nyumbani Murang'a, then tukaenda mpaka Mombasa.
Sasa watoto mliwaacha pale hivyo Murang'a ama mlienda na wao Mombasa?
Watoto nilienda mpaka nao Murang'a, wakasalimia my dad. My dad hakuweza kufika huko, umri wake ilikuwa hakuwa na nini mzuri, so walinipea wazee wengine tukaenda nao huko. So nikaenda wakasalimia guka, then tukaenda Mombasa. So tulienda kule kitambo, tufike kule nilikuwa nishahama. Nikatoa nyumba, ile nyumba nilikuwa nayo nilikuwa ni one bed, ni single. So nikatafuta double room ndio niweze kukaa na hao watoto vizuri. Then tulipofika kule nyumbani kule Mombasa sasa, hawa watoto niliona ni vizuri wakae, wasikae nyumbani tu. Wamefika umri ile ya kwenda shule, ile PP1. Na nikaambia, nikatafuta shule iko karibu. But sasa nikaona naweza ajiri mtu msichana, yani juu mamake anatoka asubuhi mapema, tunatoka naye saa 11. Watoto nao wataenda shule saa 2. But huyu bibi yangu akaniambia usiajiri mtu. Kwenye nilikuwa nakaa kule Bombolulu kuna sister yangu mdogo na hakuna kazi anafanya. So anaweza kuja huku kama utamkubalia, yeye hakuna kitu atahitaji kwako, bora ni chakula tu, anakula tu basi, hakuna kitu ataita. Nikamwambia ni sawa. Alienda na akaleta sister yake, but ikabidi sasa nika upgrade. Sasa si nilikuwa one bed nini double room. Sasa nikatafuta watu bedroom.
Ukaenda sasa nyumba kubwa.
Juu wawe na chumba yao na mimi tuwe na yetu. So nilihama na nikatoka huko, tukaenda tukakaa, na kazi bado sokoni inaendelea. But sasa ikakuwa na changamoto ile kibanda yangu ya nguo, kukawa kuna muhindi amenunua shamba huko. Ile street ile ni kama street tunakuwa tumejenga hizo vibanda. Kumbe muhindi anataka kutumia hizo vibanda kama njia. Kaona tukaamkia asubuhi moja tukakuta zimechorwa rangi XX. Nasema hapa ni hapa tu hatuna letu. Ile kibanda nikasema nitaiondoa, nitaifagirisha hiyo mali. Juu sina otherwise, na hapo kutabomolewa na nitakuja kukosa mahali wa kuuzia hiyo mali.
Nilifagilisha mali nikabaki na ile ya redio kwa muda kidogo, nikaona hata hiyo redio nikaimaliza pia, nikawa na kesi, nauzia mtu redio, anaenda na kuripoti, anakuambia anachoma, anakuja anakuambia uliniuzia kitu fake, tena ilichomeka. So ikawa na makesi, hata nishaienda polisi mara moja, kesi za tu TV tule tudogo na tule ndio
Mtu ameenda amechoma anakuja na kuambia ulimuuzia yenye haiko sawa.
nikiwa mbaya. So ikawa na nini, na nikaona ile nitaifunga juu inakuwa na police case, juu hata ukienda polisi anakuuliza mambo ulimwandikia receipt, ni kitu iko na guarantee, ni ile sticker mara imeandikwa, kuna sticker iko maybe kwa TV iko na warranty, so imeandikwa hivyo na haina warranty, but sasa anatake advantage, anasema kuna warranty, wewe umempea warranty, lakini lazima umbadilishie, so inakuwa unaenda loss. So nikaona ile kazi nitaenda hasara mingi sana juu utakuwa inachoma, unakuja unabadilishia mtu, unapea mtu, so unabaki na zile rije. Kazi nikafunga zote. Mimi nikabaki na kazi ya niko na motorbike tu. Kuna my friend hapo tulikuwa tunafanya kazi, anauza nguo. But sasa naye aliniambia akawa amehamia town, kuna mahali alifungua wholesale ya kuuza viatu. Akawa ananivuruta ananiuliza kama uko na pesa capital mzuri ukuje nikuonyeshe mahali utatoa hizo viatu, hata wewe ukuje ufungue hii biashara ya wholesale ya viatu. Namwambia pesa niko nayo, lakini ya duka uko kukomboa huko town najua iko na bei ghali na sitaweza saa hii, but kwa viatu unaweza nionyesha, mimi nitafanya kazi ya mobile. Mimi naweza ziweka kwangu nyumbani, mimi nitatafuta macustomer hata ikiwa ni online tawatafuta tu. So yule alinipeleka akanionyesha mpaka Uganda kwenye viatu zinatoka, zingine akanionyesha line za TZ kwenye nitatoa viatu, na akawa ananipea connection wale watu genuine watanitumia na watumia pesa. Mara zingine mimi najiendea Uganda, ndio nilikuwa na sana sana naenda. Hizo viatu nilikuja nazo, nilikuwa mara ya kwanza nienda nikachukua viatu za 300,000
300K.
huko Uganda. Hizi viatu nilikuja nikazimwaga kwa nyumba, na ni tofauti tofauti, si viatu zinafanana, ni tofauti tofauti. Kama ni katoni tano ni hizo zinafanana, hizi zingine tano zinafanana hivyo hivyo. Juu mtu akiniitisha katoni mbili na nimechukua moja, so na itakuwa sina. So nilikuwa nachukua kama ni box tano za zinafanana, katoni zingine tano ama 10 zinafanana. So nilikuja nikafungua pieces moja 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 moja, nikawa na sample. So kwenye kule tulikuwa tunafanyia sokoni biashara, kulikuwa na maduka mengine na huko juu Kengereni huko wanauza viatu na ni maduka na wanauza na retail. So nikawa niliwapelekea sample, nikamwambia niko na hizi viatu na mtu akitaka mingi naonyesha, mtu akitaka mingi hizi nauza na bei ya wholesale. Na nikawa nimepata customer. Wakaniambia we, hii nenda uniletee pia box 5, hii nenda uniletee box 2, hii nenda uniletee pia dazani moja, pia 12. Na nikawa nimepata customer hivyo. Na supply nawapelekea, hata wakiwa wanilipi pesa saa hiyo, wananiambia mwaga viatu asubuhi, jioni njoo uchukue pesa. Na ilikuwa ni kweli, nikiwawekea viatu asubuhi, jioni nachukua pesa. Hata ikiwa ni za 100,000, jioni nachukua pesa. Hiyo kazi nayo ikashika vizuri, ikashika vizuri, na nikawa naiuza sana, naziuza sana. Hata watu wa retail walikuwa wananipigia simu na nawapelekea mpaka nyumba, nawapelekea kwenye wanauzia, hata nikiwa ni pia 5. Mostly nilikuwa nauza pia chini, pia chini sana nilikuwa nauza ni pia 6. Juu hizo zinalingana size. But kusema kimoja kimoja sasa naye nitakuuzia na retail. Hizo viatu niliuza sana, nilikuwa sana sana nilikuwa nauza open. Juu Mombasa kuna joto sana, nilikuwa nauza open, zinaenda sana. So niliuza hizo viatu na nikawa nafanya kazi mzuri sana, na handover nasimama na familia yangu, nalipa nyumba, haya kila kitu. Haya naweza pia kusapoti wazazi wangu nyumbani, na nikaona pia napata pesa, nikaanza kumwaga material kule nyumbani, nataka kujenga nyumba. Nilianza nyumba kumwaga material kule 2017. Kawa na mwaga mchanga, mawe. Haya, kutoka hapo ile kazi nikaendelea nayo.
So kazi hiyo ndio nilikuwa nafanya. Asubuhi natoka na nafanya ile order, napelekea watu viatu. Then jioni mimi kitu kama saa 6 narudi nyumbani napumzika, nakula lunch. Jioni saa 8 ikifika natoka naenda kuchukua pesa. So kuna wakati nilikuwa napata customer hata wa mbalimbali, napata wa customer wa Mtwapa. Kuna sehemu inaitwa huko Mombasa town, kuna kwingine kunaitwa Changamwe. Siku moja nilipata customer, nilikuwa nimempelekea Changamwe viatu. Tu na akawa amenipigia simu akaniambia na nikifika Changamwe leo niende nimuonyeshe zile viatu niko nazo sample. Ndio kesho nimpelekee viatu zile atachagua. Mi sikuweza kufika huko. Mi nilifika town, kufika town nikapata msichana ananiambia anaenda Changamwe. Ananiambia anaenda Changamwe. Na juu naenda huko. Mimi nikasema na amenipea hata ikiwa ni 200 na naenda huko. Nikasema nitambeba tu. Sikuwa naacha pesa juu nilikuwa hata boda boda nilikuwa nabeba. So huyo msichana nilienda naye na tukafika mahali kunaitwa Kibarani. Kienda tukiteremka vizuri. Mimi nilisikia niko kwa highway, nilisikia gari inapiga honi pa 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 nyuma. Kuangalia naona trailer imekuja speed kweli. Kuangalia bado ina side mirror, kuangalia bado imekuja. Nikajaribu kutoka line ya nje, ni one way. Ikawa inakuja mbio, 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 mbio tu. Kutoka line ya nje nikaona kuna matatu itanigonga, bado nitarudi, itanigongesha nirudi huko. Nikaongeza speed motorbike. Ile trailer kumbe nayo imekuja, kumbe imefail brake. Kuja ikaniparaga, mimi nikarushwa mbele, nikarushwa, motorbike ikaenda kando na mimi nikaenda kando. Ule demu aliona trailer na akaruka na hakuanguka.
Aliruka na kuanguka?
Aliona tutagongwa. Aliruka. But kuruka kwake hati kufanya ati nifanye ni lose control. Bado nilienda vizuri. But ile trailer sasa ilinifikia ikanigonga, kaenda kando, motorbike ikaenda kando. Sasa kwenye nilikuwa na bingiria, kumbe ndio trailer naye amejaribu kunihepa, lakini sasa amekata na huko. Alikuja akanikata, kanyangia juu hii miguu.
Wa pole. Sasa trailer ilikuja kama imedirect na kwenye tu ulikuwa.
Kwenye nilihepa. So nikanikanyangia juu hii mguu yote hii ilienda kutoka hapa iliparagwa mpaka huku chini. Hii yote ni mguu ya kuwekwa tu. Iliparagwa yote kutoka juu mpaka chini. Hii imekatwa mpaka huku.
Lakini hii ingine ikuguzwa?
Zote ziliguzwa. Niligongwa, hii iliachwa hata nyama hii mguu iliachwa hapo kwa barabara kabisa. Ilikatika kabisa.
Oh, pole.
So nilikuwa sasa niko chini, nikapiga duru. Dereva alishuka na akashukia upande wa Taniboi. Nilimwambia asaidie, hakuweza kunisaidia. Penye alishuka akatoroka. So mahali nikaongewa kuna exit za port. Hapo ndio nilipata kuna kanjo wanakontrolanga trailer hapo. Walipiga simu kule kwao headquarter wakasema kuna gari imefanya accident hapa na kuna mtu amegongwa na hajapata usaidizi hapo hapa chini. So gari yao ilikuja ikapiga king'ora king'ora, ikipiga ni ile alama ni
Ile siren.
Na ikafika mpaka hapo. But kitambo ifike hapo, mimi nilikuwa nimejisikia najisikia huku kutoka kiuno mpaka huku chini. Yaani huku kote nimekufa.
Uko unasikia sasa umeparalyze.
Nikapiga nduru, nilipiga nduru, kuna jamaa alikuwa anapita, hao kanjo hawakunitoa. Kuna jamaa alikuwa anapita, nikamwambia nisaidie. Alinivuruta akaniweka kwa pavement. Sasa gari zinatoka na town na za kwenda na Changamwe wote wananiona. But hakuna mtu alinisaidia kuniokota.
Pole.
Nikajaribu ni huku juu najisikia niko sawa. Nikaingia kwa mfuko nikatoa simu, nikapigia my brother.
Niliweza kupigia sikukimbilia kupigia my wife juu najua ako mbali, alikuwa Baburi na my brother anafanyanga hapo town. Nikampigia simu, nikamwambia niko Kibarani, nimepata accident na sijapata usaidizi. Akaniambia anakuja. Hapo hapo nikarudi nikapigia my wife. Kumpigia simu ni mteja. Mahali alikuwa anafanyia kazi, kuna jirani ilikuwa namba yake na namba yake hapo. Nikampigia simu, nikamwambia bibi yangu ako hapo, akaniambia hapana, hapa ameniachia kidogo, yeye ameenda nyumba. Nikamwambia tumana huko nyumbani mwambie mimi nimepata ajali na niko mahali fulani Kibarani na sijapata usaidizi. Aliweza kufungua huyo jirani alitumana huko nyumbani na akaweza kufungua simu. Akaniambia, na nikampigia nikamwambia mimi nimepata ajali Kibarani na sijapata usaidizi. Akaniambia saa hii umetoka nyumbani? Nikamwambia ajali haina kinga, hivi siwezi amka mimi mahali niko. Akaniambia wacha nakuja. Ile hata ndugu yangu hakuweza kufika. Ile gari ya Kanjo ilifika na ikaja ikaniokota, wakaniambia niwapee simu, wakatoa nikawatolea password. Sasa namba yote, simu yote ilikuwa inapigwa, wao ndio wanapokea. Hata ndugu yangu hakuweza kufika. Hii trailer ilifunga, kukawa na jam kubwa. Sasa ni waliniokota na wakaenda na wrong side wakiwa wamepiga ile siren, kaenda mpaka nikapelekwa Coast General. Hiyo ndio hospitali kubwa Mombasa. Nilienda nikapelekwa emergency na nikaanza kuweka hewa na maji. So nikaanza kusikia nafuu. Kitambo juu wakinitoa pale ni kama nilikuwa nimepoteza fahamu kila kitu, anything. Sasa pale ndio niliona ni wakati nilipata nafuu na fahamu, ndio nilipata kupatana na nikaona sura ya bibi hapo. Juu nilisikia daktari akiuliza nani anashughulikia huyu ku registration pale, juu tunataka aregistiwe ndio tumpeleke kwa ward. Wife ndio alisema mimi hapa bibi yake. Na nikawa sawa, nikaulizwa huyu ni bibi yako eh? Akaambiwa fanya hivi mwanzo, juu hataenda na ward na hizi nguo, sitaenda na hizi nguo ward. Aingie kwa mfuko yangu aniangalie zile kama kuna kitu niko nazo nitolewe, alafu hizi nguo zilaluliwe. Aliweza kuingia mfukoni akatoa driving license, akatoa pesa. Kuna pesa nilikuwa nimeokota town na zenye nilikuwa nimeuza na vitambulisho akachukua yeye. Akaambiwa sasa nguo nikalaluliwa na nikaweza kupelekwa ward. Kupelekwa ward wakasema naweza pelekwa emergency theater, but sina damu ya kutosha, so nitafutiwe watu wanidonatie damu niongezewe niweze kupelekwa theater. Nilikaa siku 7 kama sijapata matibabu, ni first aid tu. Wakati
Hakupata mtu wa kusaidia na damu.
watu walidonate, walikuja, wajua hospitali pia mara zingine wanachukuanga zile damu pia. So wanasema hazilingani na mimi, niliongezewa ongezewa but haziku, zingine wakasema hazilingani. Sasa wakati niliongezewa nilipelekwa surgery ya kwanza hii kwa siku 7. Nilikaa siku 7. Sasa watu wangu ndio walikuja kupiga makelele sana, wakasema wapewe transfer niondolewe hospitali juu sipati matibabu. Hiyo siku ndio nikapelekwa theater ya kwanza. Kaenda nikatolewa huku mguu, nikabaki sina mguu mmoja. Sasa nikaambiwa mpaka nitafutiwe damu ingine huu mguu, na sina donate, sina damu mingi juu nikipata ajali. Wakati nilifika hospitali nilikuwa na pointi moja ndio nilikuwa imebaki. So akasema hii surgery ya pili inatakikana damu mingi juu nataka kuoperatiwa mara mbili, niwekwe chuma hapa juu, hata saa hii niko nayo, alafu hapa chini kuna chuma ingine nilikuwa nawekwa. Nikakaa, watu wakakuja wakadonate damu. Kuna jamaa kwa nyumbani pia alipigiwa simu, akawa anafanya kwa kazi kwa Red Cross, akawa anadonate damu kila siku, damu yangu kutoka kwa Red Cross, na nikawa nimefikisha ile kiwango walikuwa wanataka.
But wakati nilipelekwa surgery, nilienda nikafika nikapelekwa surgery, nikatolewa hapa nikawekwa chuma, na hapa pia nikawekwa chuma. But ni mguu ilifanya kutoka. Mwishowe hii mguu ilikuja ikatoka.
Ikatoka aje?
Ilikuja nikakuja, nitaeleza hapo juu. Nilikuja nikawekwa hii mguu, nilikuja nikawekwa chuma na nikakaa kule, kulikuwa na kidonda, nikafanyiwa skin grafting, but haikuja ikapona, kawa iko na shida. Kisha hapo Mombasa kulikuwa na joto sana, so zile vidonda hazikuwa zinapona. Na nikaomba daktari pale, nikiwa pale hospitali, ni wakati nimewekwa chuma na nikaona nikaa ina bado inaenea hiyo vidonda, nikamwambia daktari wanipee transfer nitoke niende nyumbani. Akaniambia niwapee referral ile hospitali nitakuwa nitaenda huko. Nikawapea Thika. But hapo nyuma nilikuwa naletewa chakula kutoka nyumbani na wife. Kisha nilikuwa nimeambia wazazi wangu walikuwa wamepata ujumbe nilipata ajali, na wakawa wamekuja kuniona my mom, my dad hakuweza kufika. But pia wazazi wa bibi walikuja, but mzazi wa bibi ndio alikuja wa kwanza. Na kitambo akuje, wife alinipigia simu akaniambia mamu anataka kuja, so umtumie fare, anataka kukuja ukuo. Mimi nikiwa hospitali, mimi ndio nilimtumia pesa ya kuja kuniona. But nikasema ni sawa tu, na niko hospitali kwa kitanda saa hiyo. Nikamtumia fare na akakuja, kaongea. Saa hiyo kitambo nipate, tukija kupata, nikipata ajali, nilikuwa tumepata kamtoto kadogo newborn.
Oh, mlikuwa mshafanikiwa na mtoto.
Alikuwa almost anaelekea miezi, juu nilipata alikuwa anaelekea miezi 4 hapo. So kule hospitali nilazwa mwezi mmoja na kitu. So mtoto akawa amefikisha miezi kama 6 hivi. So nikija kupata ajali mtoto alikuwa amefikisha kama miezi 6. Na my mother in law alipokuja nilimtumia fare kuja kuniona. Na wakati akapanga safari ya kurudi nyumbani, aliniambia na nikirudi nyumbani nitaenda na huyu mtoto mdogo ndio bibi yako aweze kukutunza vizuri. Nikamwambia huyu mtoto mdogo usiende naye nyumbani, hali ya huku amezoea hali ya huku, so ukimpeleka nyumbani na huko
Itakuwa aggressive juu mtoto ako miezi 6 na amezoea hii joto ya nini ya Mombasa na bado ni mchanga.
joto na kule kwao ni baridi, usimpeleke huko. But ni kama hakunisikia, na nilikuwa nimekataa kabisa. Na my brother, kulikuwa na my brother alikuwa willing, ako Mombasa, alikuwa achukue mtoto. But mother in law wakati alirudi nyumbani, alirudi akaenda na mtoto. But nilikuja kujua wakati kuna kama my brother kalikuwa kananikalisha huko hospitali, kaliendea nyumbani uji, akakuta mtoto hayuko. Akaja akaniuliza kwani mtoto alienda? Nikamwambia mtoto kama hayuko alienda na mother in law. Nikamwambia ni sawa. Nikaja nikauliza bibi, kwani ulipeana mtoto na ndugu yangu alikuwa willing kukaa naye? Akaniambia my mom alienda naye. Nikamwambia ni sawa. So nilikaa kaa huko hospitali na nikaomba ile ruhusa nipewe hospitali. Naona siendi vizuri juu huku kwa mgongo nimeanza kuoza juu ya joto, na wakati kitambo nipate ile nitibiwe ile surgery ya kwanza nilikuwa nimeshalazwa sana huku, so zilikuwa sijigeuzi huku naoza huku kwa mgongo nilikuwa na vidonda. So nikapewa referral nikaenda mpaka Thika. Na Thika
Ukatolewa Mombasa sasa hadi Thika.
nilienda mpaka Thika. So ni wakati nienda mpaka Thika, nilienda mpaka nyumbani, tukakaa siku kama tatu, nikawa na wazazi kule na nimepokelewa. Kidogo kidogo nimkumbushe hapo nyuma, wakati nilipewa referral, nilipewa discharge pale, nilipigia ndugu yangu simu, nikamwambia kujeni mnitoe hospitali, na nikawa nimempigia wife. Wife akaniambia ako busy sana hawezi patikana.
Nikauliza ni kitu gani hii ako busy hawezi kuja kunitoa hospitali. Na akawa amepigiwa na ndugu yangu na akamwambia kitu kama hiyo, ako busy. Kumbe wakati ako busy, kumbe ni kupanga anapanga vitu ya safari anaenda nyumbani. Na wakati huo ni karibu nitoke nipewe ruhusa hospitali, baba yake alikuwa anataka kuja kuniona. Wakati mother-in-law alifika kule nyumbani, bwanake alikuja kuniona. Na father-in-law akawa ako kwangu na akakaa akaja kuniona hospitali na tukaongea. Na mimi akaniambia anaenda nyumbani, narudi nyumbani. Sasa wakati nimepewa hii nini ruhusa kwenda nyumbani, bibi alikataa kuja nyumbani. So tulitoka na my brother nikaenda nyumbani, tukalipa bili ile ilikuwa hospitali, kulikuwa kumefanywa harambee na ile pesa nilikuwa nayo, tukalipa bili ilikuwa almost ya 600. Juu nililazwa mwezi mmoja na kitu, na nilikuwa nawekwa damu na hata dawa nilikuwa nawekwa dawa nyingi sana, nilikuwa natumia dawa kali kali, zingine unanunua, hata zingine tunakosa kwa hospitali tunanunua. So tulipofika nyumbani, tulienda na hata mimi mwenyewe nikashangaa. Nilikuta kwa gate mahali nilikuwa nakaa, nikakuta gate kuna tuktuk. Nikatolewa kwa gari, nikaekelewa kwa wheelchair, nikaingizwa kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba nakuta father-in-law ako huku. Nikashangaa, na aliniambia ameenda nyumbani. Sasa how comes ako huku tena? Tukaingia. Kaona wife yangu amepanga mabagi, ma suitcase mpaka sister yake ni kama wanaenda. Nikamuuliza kwani mnaenda? Ananiambia hapana, mimi napeleka hao watoto, hao wengine sasa wale washakuwa wakubwa.
Wale twins.
Sasa nawapeleka nyumbani then nirudi. Father in law akaniambia huyu anapeleka watoto nyumbani. Then turudi, tunarudi pamoja. Tukuje uite wazazi wako, tukuje tukae hapa tuongee venye huyu bibi yako venye atakutunza. Ndugu yangu akasema hata mkienda nyumbani mrudi hapa, hakuna kesi itakuja kuongelewa hapa Kimani kama hajapo kama sijapona. Na wakapanga safari na wakawa wameenda. Sasa walipotoka hivyo na sisi tukabaki huko. Kesho yake tulikaa siku mbili, kesho yake mimi nikasafiri nikaenda nyumbani, nikapelekwa nyumbani. Wakati nilifika kule nyumbani na kufika nyumbani mimi nikutoroka, nilitoroka Mombasa. Ndugu yangu nao walikuwa nataka kunitafutia hospitali nyingine nikae wapi?
Ukae huko.
Nikae huko. Mimi nilikuwa na simu smartphone, wakati huu nilikuwa na smartphone. So niliitisha Uber, hata ndugu yangu huyo tu kale kadogo alikuwa na tulikuwa tunakaa naye. Hata nikaacha huko. Juu nikalikuwa kanataka kuniuza pia, manake mimi nilikuwa nataka kutoroka niende nyumba. Nilikuwa hali yangu nilikuwa nifike nyumbani nione hiyo hewa ilikuwa sawa ya kule nyumbani juu hata nilipoenda kule nyumbani nilikuwa nilipata nafuu. Juu Mombasa ni joto, uko na vidonda zinaungua na joto. So nilipoenda kule nilipokelewa na wazazi wangu, tukakaa siku mbili tatu, nikawa naenda rifaro ile ya Thika. Siku moja Saturday ndio tuende kesho Monday, ilikuja tulifika kule Friday, tukafika Saturday. Saturday mchana asubuhi, mimi nikiwa nimewekwa mahali nje ndio niliona kuna jamaa amekuja, wamekuja kwa jia na kuna madamu amebeba kabag. Hawakuja wakanisalimia. Kumbe naona ule madamu kumbe ni yule wife wangu. Kumbe kuna sistange bado mwingine alikuwa ameachwa Mombasa. Alipeana ujumbe, mimi nilitoka Mombasa, nilienda kwetu kisa
Sawa.
kule ushago. So kaja akanisalimia. Ule kijana ni wa hapo kwetu jirani, but yeye hufanya kazi Thika. Akaniambia mimi nimeleta huyu msichana, tumekutana pale Thika. Yeye anaulizia gari za kwenda Kandara na anaenda kwa kijana alipata ajali Mombasa na alisikia alikatwa mguu. Na alikatwa mguu.
Sasa yule kijana anza akawa analeta hiyo fahamu, akaniambia yu kijana wakati walipatana Thika alianza kumwambia, akawa ule kijana anafikiria ni kijana yupi huo. Kumbe naye ule kijana alikuwa ameambiwa na mamake juu ni jirani pale, Kimani wa kina fulani ule anakaa Mombasa, nasikia alipata ajali na ako huku na alikatwa mguu. Kumbe ule kijana sasa alipata fahamu akasema huyu huyu na anataja Kimani na ni wa Kandara, ni huyo huyo anaenda huko. So alipanda gari moja akakuja mpaka nyumbani. Sasa alikuja akanielezea hiyo story, akaniambia venye wamepatana Thika. Sawa, nikamwambia ni shukrani kwa kumleta nyumbani juu alikosea njia, hajai kuja, tulikuja ile mara moja tu, hatujai rudi naye tena kule nyumbani. So alikuwa na confuse kujua njia na matatu ni za kwenda mpaka kwetu direct ni gani. So alikuja saa tukakaa, maimamu akawa ameenda kutafutia majani ng'ombe, akakuja akampokelea, akampikia chai, akakunywa, tukakunywa pamoja. Kesho yake ni Jumapili, tukakaa. Monday nikawa napelekwa referral Thika. So tulienda na nikaambiwa, tulienda hospitali sisi wote na mabrother mwingine alikuwa huko na my mom. Nikaambiwa hakuna nafasi Thika, siwezi pokelewa kwa saa hiyo, ningojee next Monday ndio niende nilazwe. Kuna ndugu yangu anakaanga na hapo Kenya. Wakati tuliambiwa nirudi next week, na daktari alituambia huyu na huyu mtu mtafutie. Sasa mimi nitafutiwe mahali nitakuwa na dressiwa juu niko na vidonda zisije zikaoza kabisa. Nitafutiwe daktari atakuwa na dress. Huyo ndugu yangu akasema kule juu kwetu ni mbali na kutapata ka kliniki kidogo hivi upate nurse. Huko kuna ni ushago mashambani kabisa, na pale ni karibu, sitaenda nyumbani, sitarudi na huko, nitaenda huko kwake, ataongea na nurse mwenye ako na kliniki hapo kidogo hapo Keno, atakuwa nakuja hapo kunidress hapo kwake jioni. Na tulienda so si sote tukaenda tukafika kwa my brother, my mom na my brother. Huyu mwingine huyu alikuwa anakaa kule nyumbani, akaenda mpaka nyumbani, sisi tukabaki huko na bibi yangu. Tulikaa almost wiki, karibu wiki huko, ndio kawa nadressiwa, my wife ako huko. But ilifika Jumapili, my brother na bibi yake wakawa wanaenda kanisani. Bibi akaambiwa nipikie na nichemshie mayai, na alinichemshia mayai, nikawa nimetolewa mahali nje niote kajua. Sasa wakati bibi aliniletea mayai, niliona kama akona, yani hana furaha na mimi. Alinirushia kama na kabakuli hivyo.
Madharau hivyo.
Nikaona kama na madharau. Nikamuuliza kwa nini unaweka umenirushia hivyo. Karudi ndani akaniambia naenda kupika. Nilikula mayai juu nilikuwa nimeambiwa daily nikule mayai. Nilikula tu. But yeye anapika, akapika huko ndani akaniletea mchele. Sasa ile kunipea company tukuje tukule pamoja hapo, hakukuja. Nikakula kula mchele kidogo. Nikawa hata sina hamu ya kula juu hata hakuna mtu ananipea company. Sasa yeye ako huko ndani. Huko ndani sijui ni nini. Mimi siwezi jisukuma na wheelchair niende mpaka huko ndani nione anafanya nini. Nikakaa kidogo, nikamuona ametoka. Amevaa champali lakini huku juu amevaa vizuri. Lakini amevaa slippers. Akaniambia ngoja nafika hapa Keno hapa town. Narudi. Na akatoka. Nikamwambia usikae sana juu sasa umeniacha hapa nje. Na mimi siwezi hata kukikaa kukinyesha siwezi jirudisha juu nyumba ya my brother iko na two stairs na ni wheelchair, siwezi jirudisha. Akaniambia ni sawa sitakaa. Akatoka, kuna gate. Akatoka na akaenda. Kukaa kidogo, nisikia gate inabishambishwa, inagonga gongwa. Kamuuliza ni nani? Akaniambia ni jirani, ni jirani ya brother yangu sasa hapo. Ananiambia hawa jirani yako hajatoka, ni ndugu yako. Nikamwambia huyu ndugu yangu hajatoka kanisani. Maybe kama unajua venye huwa mnafungua ufungue Mimi siwezi, mahali niko siwezi kuja kufungulia. Akafungua na akaingia ndani. Akuja akaniuliza, ndugu yako hajatoka kanisani? Nikamwambia bado hajatoka. Akaniambia nameleta hizi champali. Kuna msichana alikuwa anakaa huku. Ameziacha na hapo kwa hii nyumba ya ndugu yako na hapo nyuma. Na kuna bagi alikuwa ameihangi hapo, ameitolea hapo. Nikamwambia kama ni hizi umeleta na ni huo umemuona amebeba bag. Huyo ni wife, ni bibi yangu na ametoroka. Nikapigia ndugu yangu simu. Nikamuuliza, nikamwambia bibi yangu ametoroka juu jirani hata ameleta champali na alikuwa ameniambia ameenda hapa Kenol Town. So na ni kama ametoroka. Akaniuliza kwani mmekosana? Nikamwambia hapana. Akaniambia wacha nitakuja basi, tunakuja. Nikamwambia muharakishe juu hata kukinyesha saa hii mimi niko nje. Hakunirudisha ndani, niko nje. Nikamwambia tunakuja. Haya, walikuja tukakaa. Akampigia simu akasema yeye ameenda Narok kutafuta sijui kazi kwa anti yake. So kesho yake simu ikaenda off. So tulikaa Jumapili, kesho yake nilikuwa napelekwa hospitali. Sasa ile kulazwa Thika. Nilienda nikakaa Thika, nikaadmitiwa, nikalazwa mwezi mmoja. Hiyo ilikuwa 2018, 2017. Nilipata accident 2018. Mombasa nilazwa, nilipata April. Nikatoka Mombasa June. Julai nililazwa Thika. Na ndio hiyo nikamaliza mwezi mzima, nikawa wameshindwa na mimi kunitibu, wakasema hii mguu inataka kuwekwa skin grafting. Nikapata mtu huko akanipea connection, akaniambia hospitali ingine iko na huku North Kinangop, hiyo inafanyaga skin grafting. Sasa pale nilipewa ruhusa, nikaambiwa niende nyumbani nitibiwe hiyo kidonda itapona tu. Though walikuwa wanajua haiwezi pona. Nilipoenda na huko, tukaenda na huko na maimamu huko North Kinangop, tukaambiwa hii inastahili kufanyiwa skin grafting, iwekwe, utolewe nyama huku juu iwekwe huku chini. Na tulikaa huko siku, tulienda ile siku tulienda huko, tulienda na tukaambiwa hii skin grafting wale wanafanyanga hiyo kazi hawako saa hii, wanakuja next week. Tukapiga mahesabu ya kurudi Murang'a na tuko Nyandarua. Tukaanza kulia huko my mom. Juu tunaona sasa hiyo safari venye niko na narudishwa Murang'a na tena next week tunarudi. Kuna mama mmoja huko alikuja akatuuliza kwa nini mnalia. Akamwambia hapana, ni vile tumekuja huku na hatukuadmitiwa, tulikuwa tunaona kama nitachukuliwa niadmitiwe nisirudi Murang'a. Aniambia huyo mama akasema, mmetoka wapi? Akatuuliza tumetoka wapi? Nikamwambia tumetoka Murang'a. Anambia mmeambiwa wao daktari watakuja lini? Nikamwambia hata hii karatasi tumebukiwa, tumeambiwa tukuje next week. Akasema tutafanya hivi, hamtarudi Murang'a, tutaenda na mimi kwangu, nyinyi wote kwangu. Kesho yake your mom aende nyumbani, mimi nitakutuza huku mpaka hiyo date ifike. Date ya kufika kama ni Sunday, kama naenda kuadmitiwa Monday, Sunday your mom akuje ndio tukupeleke hospitali, tupeleke hospitali. Na ilienda hivyo, na huyo mama akawa ananitunza vizuri, hata kunichemshia mayai, matunda, chakula na kula, kuoshwa na oshwa, juu wakati huo sikuwa naweza kitu.
Mungu ambariki penye yako.
Na akawa ananitafutia daktari bado na dress. So na ilifika hiyo time ya kwenda kuadmitiwa hospitali, na mama akakuja, tukaenda nikaadmitiwa, nilikaa siku mbili tatu, nikafanyiwa ile skin grafting, nikatolewa ngozi huku. Hii mguu iko nusu, hata daktari hana huruma.
Na alitoa ngozi huku bado.
Alitoa tu kwa mguu.
Huku juu. Alitoa ngozi kabisa huku juu. So na hiyo skin grafting ikafanyiwa kule chini na bado niko na kichuma hapa. So nilikaa huko nako nikalazwa. Tulienda kule mwezi wa 8 August 2018. Nikakaa mwezi mzima. Ile kidonda ikawa inakaa kupona. So nikapewa ruhusa huko, nikaambiwa naweza rudi referral kule Thika, hao ndio wanaweza kutoa hiyo chuma. Juu hiyo mguu inakaa imepona. Tulienda mpaka nyumbani, tukaenda kwa ule mama. Juu kwetu ukipewa ruhusa pale ile saa 7 huwezi rudi mpaka Murang'a. Na maybe muwe mko na private car. Juu ni distance kubwa, ni huko na Nyandarua huko. Tukaenda kwa ule mama tukalala. Kesho yake asubuhi akaenda stage, akaita matatu ikaja ikanibeba hapo, tukaenda kwa stage, ikajaza watu wao watu wengine mpaka Thika. Ama tukampea shukrani na tukamwacha huko. Sasa sisi tukaenda mpaka Thika. Huyo mpaka nyumbani. Tulikaa siku 2, tukaenda Thika, nikaambiwa nimerudishwa huku tena, nikaambiwa nyinyi ndio mnaweza toa hii chuma juu referral ilikuwa kwenu. Kaenda nikapigwa x-ray, akaniambia na hii chuma hii mguu imepona, inaweza tolewa, halafu hizi vidonda ziwe zinafanyiwa dressing. Hii masimu ilikuwa na chuma, then hii mguu ikikauka kabisa, ukuje tukuweke plaster ndio ilainishe ile mguu. Nilienda tukakaa nyumbani, napewa dawa na kunywa dawa na dressiwa hiyo tudonda. Wakati nirudi x-ray, nilienda kuwekwa plaster. Kuna daktari nilienda, unajua kila ukirudi kliniki unapigwa x-ray. Niliporudi wakaniangalia, wakaniambia hii mguu ulitolewa chuma kimakosa. Na hao ndio walinitoa. Hii mguu kule ndani haijashika. So kuna process hii mguu tuitarazwa na tutaitoa hapa, tuirarue hapa, tuweke chuma ndani tena. Na x-ray, hii x-ray inaonyesha kuna pin zile ziliweka skin grafting, kuna pin kama zile za kitabu. Kuna pin ziko kule ndani
Walibakisha huko ndani.
zilibakia kule North Kinangop. Akaniambia hawa hawana hiyo instrument ya kutoa zile pin. Ikabidi nirudi, niliwauliza ni wapi hapa Thika naweza tolewa. Nilipelekwa hospitali ingine ya Muhindi iko pale karibu Chania inaitwa Naindu. Walienda wakatoa mbili. But vile nilitoa damu, kaambia hizo zingine achaneni nazo. Nikamwambia achaneni nazo juu naona hata hiyo skin grafting hiyo nyama ni kama wanafanya kuibambua. Nikamwambia mamu tutarudi kule North Kinangop juu wao wanafanyanga skin grafting na ndio walinifanya. Hawezi kosa hiyo instrument za kutoa hizo pin. Tulienda tulirauka na tukaenda kule North Kinangop. Imagine hata tukumaliza dakika 5 kutolewa zile pin. Tulitoa hizo pin, hizo zilikuwa 3 na ile mguu tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani kabisa. So ile mguu ilikaa kama imepona kabisa. Na nikaenda Thika. Tukarudi Thika, wakaniambia hii mguu hii haina dawa nyingine. Hii labda ilalue hapa chini, hapa kulikuwa na chuma, yuko chuma ya ndani. Tukapata advice ya mtu mwingine, tukaambiwa twende tutafute Kikuyu. Huko ni kuzuri na mifupa watanitibu vizuri. Tukaenda mpaka huko. Huko wakawa nao hawachukui emergency, hawachukui mtu emergency. Hali yangu si mzuri, mguu inaonekana imefura na imekuwa black kabisa. Naambiwa hawachukui emergency. Tulipofika Kikuyu hivyo, wakasema hawachukui emergency na wakaniambia lazima tubook mwezi mmoja mbele ndio na tulipe pesa 100,000 deposit. Naambia hapana, hali yangu hivi hivyo ilivyo, kungojea mwezi mmoja nitakuwa na niko na mauchungu. Wakaniandikia madawa ile nitakwenda kukunywa. Basi tulipofika, tulitoka huko, kaambia my mom tutarudi North Kinangop. Huko naweza kuwa nitapata Advice nyingine kama hii mguu itakuwa na. Tuliporudi North Kinangop, wakanitransfer wakaniambia nenda Kijabe. Hivyo kuzungushwa hivyo, wajua tunaenda tukirudi nyumbani, tunaenda tukirudi nyumbani, siku zinasonga na ujue si pesa tuko nayo hiyo hiyo siku, ati tunapanga safari ati ni kesho na kesho. So tunaenda maybe tunakaa nyumbani wiki 2, tunakaa nyumbani wiki moja, mama anatafuta pesa ama support ile tunapewa na watu, ama mara zingine mamu anauza kama maziwa, mara zingine kunauzwa miti inakatakatwa mbao hivyo. So si mahali ati tunachukua pesa, so lazima tukawie. So kuna ile siku sasa tulienda North Kinangop, tulienda tukapata ile barua, wakaniandikia barua, akaniambia nienda Kijabe. Tulipoenda Kijabe walipiga huo mguu kutoka hapa juu mpaka kule chini, wakasema huu mguu hauna ala zingine, huu mguu ulichelewa, hii huku kulikuwa umewekwa chuma kote kumeoza na ndani mifupa na hauna shortcut, huu mguu lazima ukatwe, na sisi hatutakata huu mguu, ni utupee deposit tukubukie clinic ile utakuja kukata huu mguu juu kuna vidonda huku chini huku juu zile zilitolewa hizo donor site zile za kuwekwa ngozi huku. Hawa wenye walikutoa waende watibu hizi zipone then urudi. Tuliwapea deposit huko 20,000 na wakawa wananipigia simu nikiwa nyumbani, wananiuliza kama vidonda zimepona nikuje nifanyiwe surgery. Kama hazijapona date inatimia na hazijapona, wananiambia nitume mtu asongeze date. So tulikaa siku moja, nikawa mguu nimezindiwa. Sasa wakati nirudi na huko juu, tulikuwa tunaongea na yule Good Samaritan. Kumbe nilienda nikampigia simu na akaniambia kama mko na huku, mkikuja na huku msiteseke kwa kulala. Tulienda pia huko nikakaa tena. Akaniambia juu umebukiwa kliniki hapa, mimi ndio kama na North Kinangop iko karibu na mimi, tulikuwa na huko engineer. So utakuwa unaenda kliniki pale kuoshwa na unarudi huku kwangu. My mama ataenda nyumbani. Huyo mama na Mungu ambariki sana hata mahali huko saa mpaka saa hii, na huwa tunamshukuru hata na huwa tunaongea naye na simu hata saa hii huko. Mungu ambariki sana. Huyo mama alinitunza sana. Sasa wakati huo tulifika huko tuliambiwa kliniki ya Kijabe. Nilienda mpaka huko kwake na akawa ananitunza, nilikaa karibu mwezi mzima, na hiyo sasa tunaingia December 2018. Nikawa usiku moja nikawa nimezidiwa sana. Date kule haijatimia, imesongezwa tena na vidonda hazijapona. Hatuwezi enda Kijabe juu walisema tuende huku kama hizi zimepona. Yule mama akaniambia mimi, akasema Kimani hutakufia kwa nyumba. Wacha nipigie mama yako simu nimwambie umezidiwa na mimi naenda kutafutia si hospitali ingine. Tulitoka huko. Katoka na akaniambia nitakupeleka hospitali, na akapigia my mama, akaniambia mama, my mama akasema atapanga safari atakuja. Tukawa tunaelekea Nakuru PSG. Lakini tukiwa kwa matatu tuliambiwa na mama mwingine kwa gari hapo, naona mko na mgonjwa hapa, mnaenda hospitali Nakuru eh. Si mjaribu hospitali, kuna hospitali ingine hapa na ni private lakini ni mzuri sana. Iko hapa Naivasha, Mount Longonot. Na juu gari ilikuwa naenda huko, tukaenda huko Naivasha. Tukaenda na hao daktari, tukaenda na nikapokelewa na daktari vizuri, nikaonyesha document zote na picha ilikuwa nimepigwa karibu karibu. Akasema hii mguu hivyo, hawa Kijabe walikuwa wamesema hii lazima itoke, haina wala zingine, na sisi tutakata hii mguu na tutaponyesha hizi vidonda ziko huku juu, juu hazikuwa zimeheal vizuri, tutatibu bado. Nilikaa huko siku 3, akawa wanaitisha pesa mingi, walikuwa wanaitisha deposit 150
150K.
150. But tuliwalilia sana, tukawaambia tumezunguka hospitali nyingi na hatuna pesa, na tukawa pia tunalia huko. Huyu mama akaa Na wale wakasikia huruma yetu, wakasema, wakatuuliza tuko na pesa ngapi. Yule mama akasema ako na 50. Mamangu naye tukampigia simu kule, akasema kile chenye ako nacho atatuma na kesho yake atakuja. Akatuma, tukalipa deposit 50,000, nikapokelewa. Na saa hiyo nilikuwa hata na card ya NHIF, but kadi wakasema kule inasimamia kitanda peke yake. So nililazwa siku 3, tulienda huko Friday, Saturday, nikashinda Saturday, Sunday usiku nikaoperatiwa, nikatolewa mguu. So nikabaki sina miguu, mi ni kwa wheelchair sasa. Hii mguu ilikatwa juu, hii imetolewa juu ya goti, ilitoka yote, imebaki kwa goti, kutoka kwa goti kwenda chini hakuna. So nikabaki kwa wheelchair. So nikakaa hapo, nikaambiwa mpaka nitibiwe juu nidresiwe hiyo kidonda ipone, halafu nipewe discharge. So tulikaa hapo, tukaa saa hiyo nilikuwa naongea na yule wife, alikuwa mara zingine ananitumia message, akaniuliza naendelea aje, uko wapi? Kumbe alisikia alipata habari nilienda mpaka huko Naivasha na nimeoperatiwa, nimekatwa hiyo mguu mwingine, na akawa ameambia wazazi wake, wakakuja wakaniona. Yule mother-in-law akakuja akaniona na akaniletea wale watoto, isipokuwa yule mdogo kabisa, akaniletea hao matwins, wakaniona wakanisalimia, na akakuja na anti wao mwingine, na kisha wakarudi wakaniambia baba msichana atakuja kukuona, father-in-law sasa. Na akawa pia amepanga safari akakuja kuniona ile hospitali pale Mount Longonot Naivasha, na akaniambia hii bill ya huku usiwe na shaka, tutasimama na wewe, tutasimama na wewe. Na akaniambia kenye nilikuwa nimekuletea leo cha matunda, na juu unasikianga madaktari huku sijui manasi akigeuza mtu sijui anapora. Akaniambia wacha nikienda na hapa Naivasha hapa town nitakuwekea. Kati alienda hivyo hata hakuna kitu aliniwekea kwa M-Pesa. Na nikawa ni sawa, na wajua sasa siwezi mpigia simu nimuulize mbona hukuniwekea. So alienda na akawa ananipigia simu akaniuliza kama ulipewa ruhusa, nikamwambia daktari wananiambia next week watanipea ruhusa. So wakaniambia wewe ukipewa ruhusa utuambie bill ni ngapi. Tushafanya harambee huku kwetu na tulikuwa tumeita mheshimiwa na akatupea 300,000 na pia kuna wale marafiki zetu wametusupport. Na hiyo ujumbe bado nilikuwa wife alikuwa ameniambia we usijichanganye na hiyo bill ya hospitali, au waambie wazazi wako wasishughulike sana. My mom na my dad wamefanya harambee na walikuwa wameita mheshimiwa na wamewapea 300,000, na kuna kando na zile wameita marafiki. So bill ya hospitali wanaweza simama na. Nikawatumia bill, nikawaambia bill ni 400,000, na akasema ni sawa watasimama nayo. So wakati ilifika nilipewa discharge kwenda nyumbani, nilipigia mother-in-law, nikamwambia mimi nimepewa ruhusa leo, si mtakuja kunitoa? Akaniambia baba father-in-law ndio ako na pesa. Nikampigia akaniambia ngoja nitakupigia, niko mahali kotini, niko witness ya mtu kotini, nitakupigia. Na nikashindwa, huyu ananiambia uko witness kotini, kotini anachukua simu aje ama kwa nje. Ai, kumpigia baadaye ni mteja.
Wa akakuwa hata umpati.
Simpati. Nikakaa wiki mbili na ni jioni yake nikampigia my mom nikamwambia, na wale walikuwa wameniahidi na watatoa mbii, watanilipia bill wa mother-in-law na father-in-law, wamekuwa mteja. Sasa my mom akaniuliza utafanya aje? Nikamwambia sasa utafanya hivi, ufanye kaharambee huko nyumbani, uite marafiki, mwambie nimepewa ruhusa na ni bill nimelemea hospitali. Kaenda hivyo mamamu alikaa, unajua kupanga harambee ya haraka haraka. Nikakaa wiki kama mbili. Kumbe nayo bill inaongezeka.
Though NHIF ililipa kitanda ikalipa 80,000, but hizo zilisimamia kitanda. Alisema ni kitanda na dressing peke yake. Nikasema sawa, ni sawa. Sasa wakati my mom walikuja kule hospitali, walikuja akasema tumefanya kiharambee, wacha tukuje na chenye tumepata, na kama wewe uko na kitu tuongeze, tujazie, tuone kama utato. My mom walikuja na nilikuwa nimewaambia bill ni 300. Bill ile ilikuwa 300.
300K. Kama ushalipiwa 80K na nini?
So nilikuwa nimejumulisha mpaka hiyo, nikamwambia bill yote ni kama 400. So nikamwambia acha tuondoe 80 juu ilishalipwa na card. So wakasema hii 300 ni 300. Na hii 300 sasa hata wale in-laws walikuwa sapa but wapokei simu yangu. So my mom alipokuja kwenda pale kupigisha bill hata imepanda juu nakula na dressiwa na nilipewa discharge kutoka hiyo siku, nilikaa wiki kama 3. Wakapata iko 400 tena. Akastuka akasema sasa hata hakuniambia kama wameenda. Walikujanga na yule mama. Kuwapigia simu hao ndio mteja, my mom na huo mama mteja. Sasa nikashindwa kwani wamenitupa hospitali. Kesho yake nikawapigia simu. Akaniambia hata sijaenda nyumbani, niko kwa huyu mama hapa North Kinangop engineer, tunakuja. Sisi hata tulifunga simu, hatukufunga simu kwa ubaya. Ni vile ulikuwa umetuambia bill ni 300, saa hii tumepata ni 400 na tukashindwa hiyo pesa, hata sisi wenyewe tukastuka hiyo pesa itatoka wapi. Nikasema ni vile sasa bill, ni vile sasa nilipewa ruhusa kutoka hapo, mimi nadressiwa, ilikuwa hii dressing inafanywa huko nje sasa, nikiwa kwa siko compound ya hospitali. So bill ilipanda kwa sababu nilipewa ruhusa na hamnichukui. So wakasema tunakuja. Walilipa pesa ile tulikuwa nayo, na mimi nikawa nime request. Kuna watu 10 tulikuwa tumepanga, tumeshikana nao kule Mombasa, tukawa tumenunua plot na kule Kilifi. So nikawa request wanirudishie share yangu. Niko hospitali nimekwama kwa bill. Hawakupinga, wakasema ni sawa. Wakanirudishia ile pesa, wakaniwekea pesa kwa M-Pesa. Mama walipokuja tukalipa na my brother zile walichanga, tukalipa bill na tukatoka. So nimetoka, nikatoka hapo nikaenda mpaka Farara kwa huo mama. Kesho yake tukaenda mpaka nyumbani, tukapea shukrani yule mama na tukabaki, tukaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani sasa mimi nimebaki wa wheelchair. Mimi ni wa kutolewa hapo nje, sasa sina miguu, nimebaki kwa wheelchair tu. Nikawa stressed kabisa juu sasa ni mtu alikuwa anajitafutia, ni mtu alikuwa anatembea, saa hii siwezi tembea, bibi ndio huyu alitoroka, watoto sina nao, sasa mashinda yote nimebaki na wazazi wangu. Hakuja tukakaa, sasa ni 2019, tukakaa tukakaa 2022 my dad, 2021 hii wakati wa 19, wakati wa COVID, my dad alipasa hapo.
Ni COVID.
Sasa alikuwa ananisupport, mara zingine hata akipewa na zile pesa ya wazee, zile za Inua Jamii, ananisupport nazo, ananunulia mara matunda, tunguo. Akaja akapasa. Sasa nikashindwa, sasa nikaachwa na nimeachwa na mama peke yake na mabrothers, wao wananisupport tu nikiwa pale nyumbani. Sasa tumekaa kaa na mama pale. On 22 mimi ni mtu wa online. On 22 sasa ni kuna mahali nilikuwa nimeposti, kuna mtu wa social media alikuwa ameposti, anauliza ni nini hicho huwezi taka kufanyia bibi yako ama huwezi taka kufanyiwa na bibi yako. Mimi sasa nikaandika hapo mimi. Ilikuwa hata ni swali, ilikuwa na on air mwanzo, ukiandika jibu pale wanasoma on air.
Ni mtu tu ameweka tu post kwa nini yake.
Anafanya kwa lakini anakuanga kwa media fulani, sitaitaja hapa, lakini anafanya kwa media fulani.
So nikawa nimeandika pale, mimi hata usinikumbushe, siwezi taka kukumbushwa mambo ya ex-wife wangu juu venye alinifanyia kitendo kibaya juu aliniacha wakati na namuhitaji na nikakatwa miguu yote miwili. Saa hiyo ndio wakati namuhitaji sana. Kuna watu walilike hiyo nini yangu, comment yangu, na nilikuwa nimeweka kapicha hapo. Mademu alinikuta inbox akaniuliza what happened? Unamaanisha nini? Kaambia mimi niko hivyo, ni disabled na amputee miguu yote miwili. How comes? Nikamuelezea, tulichati hapo, nikamuelezea nilipata accident 2018 Mombasa na nikakatwa miguu miwili. Na akaniambia I feel your pain. Na mimi mwenyewe nikamwambia mimi naweza penda mtu atanipenda hivyo saa hivi nilivyo. Juu na feel kupendwa venye niko. Nione mtu tutakaa naye tuishi maisha nikiwa hivyo. Na demu alinisikia kilio changu akasema mimi naweza kupenda ukiwa hivyo.
Wow.
Nikamuuliza kweli? Tulichat chat akaniuliza kweli? Nikamwambia wewe usinipende hivi hivi hivi, unipende halafu huyo tukienda kwa wazazi wako utakuwa nitaenda kukataliwa. Nikamwambia nitakutumia picha na uwaonyeshe wazazi wako kama watanikubali. Sasa nyuma hapo kidogo nilikuwa nime scroll na scroll, nasikia kuna watu wanawekwa miguu wanaenda hivi, so nilikuwa na scroll naenda, wajua ukiandika kama ni artificial legs huko unapata mtu amewekwa social media, hata ukienda kwa ngongo so, utaipata.
Utaipata.
So nikawa na hamu, kumbe kuna life ingine nitakuja kutembea. So nikawa nimefuatilizia, nikafuatilizia, nikasikia kuna mahali Nairobi watu wanapima miguu, nanunua miguu. So na nikawa nime request marafiki zangu ni waweze kunisupport nipate miguu, hata wale tulikuwa tunafanya kazi, na nikapata support na nikaenda Nairobi nikapima miguu. Though nilikawia, nilienda mara ya kwanza wakaniambia hii miguu yako mpaka ikae after surgery, wanataka hii surgery ya mwisho, hii ilikuwa iko sawa. Hii after surgery ya mwisho kuhesabu miezi 4 ndio iwe mihiru, ile kidoda imekauka kabisa. So nilienda nikapima na wakaniambia ukae miezi 4 uje tupime miguu kabisa vizuri na utakuwa sawa. Na wakawa wamenipea quotation ya hiyo pesa, kwa tumejipanga panga, nikajipanga panga na nikaambia marafiki wangu wanisupport. Na nienda nikapima miguu hiyo wakati ilifika, na nikaenda nikapima hiyo miguu na nikavishwa. So ilikuwa tricky kutembea nayo, hata sasa hivi unatembea nayo. Juu sasa wajua ni kitu umezoea, hujazoea, ni kitu unafunga belt, so ni ngumu. So wakati sasa tulirudi nyumbani, huyu demu sasa nilikuwa nampeleka hapo kwa miguu venye ndio nikuje kwa hii story ya demu. Sasa huyu demu aliniuliza naweza penda tukutane mahali fulani. Nikamwambia wewe utakuja mpaka nyumbani? Hapana, mimi nataka tukutane kama Thika hivi, tuongee na tuonane kitu face kwa face. Akaniambia, akaniuliza na akaniuliza maswali, utakuja na miguu? Juu sasa nilimtumia picha nikiwa na sina hizi artificial leg. Nilimtumia picha nikiwa kwa wheelchair. Utakuja na wheelchair? Akamwambia hapana, wewe usijali, sitakuja na wheelchair. Nitakuja tu. So demu akaniuliza na sasa utatoa pesa wapi? Juu alijua anaona tu nakaa nyumbani na venye situation nishiko na siwezi pata pesa na sina kazi. Alinitumia 1500 huyo demu. Na tukapanga siku, tukakutana Thika na tukaongea, akanipiga picha. Nikamwambia hata picha nikiwa hivi uchukue uende uonyeshe wazazi wako niko hivi. Na then mi nilipanda gari ya kwenda kwetu Kandara na yeye akaenda kwao, kwao ni walikuwa nakaa na huko Kigumo. Akaenda though ni wa Nyeri but walikuwa nakaa Kigumo. Akaenda mpaka huko na mimi nikaenda mpaka Kandara.
Tukaenda na nikakaa tukachati na nikaniuliza nimefika, na nikamwambia nimefika salama. Akaniambia nimeonyesha picha wazazi na wamekubali na wamefurahi na wamesema juu ni yeye amejipendea mimi, wazazi wamemruhusu. So tukakaa kidogo siku na wiki kama 3 hivi. Mi nikawa na shughuli, wale watu wa Mombasa wale ni wa request shares zangu wanirudishie ndio niende hospital, nitoke hospitali. Wakawa wanani request niende niwasainie nitoe jina yangu kwa ile juu ona ni shamba ni plot. So hiyo jina yangu juu walinirudishia shares, nitoe nisaini nitoe kwa hiyo apartment ni yao, property yao. So na nikaambia yule demu mimi naenda, nitaenda Mombasa. Ananiambia usiniache. Mimi nitaambia wazazi wangu watusponsor, watupee fare, tutaenda pamoja.
Mwende.
Na nikamwambia ni sawa. Na akanitumia pia pesa, akaniambia book SGR twende, tutaenda pamoja. Na nikabook SGR, tukakaa na tukakutana Thika, tukaenda mpaka Mombasa. Tulienda, wazazi wake walimsponsor vizuri, manake tulikaa, mimi nilikuwa nikae siku 2 ama siku moja, nikifika asubuhi jioni nilale, kesho yake jioni nirudi. Tulienda tukakaa wiki moja kule.
One week.
Tulitafuta nyumba ya nini guest, tukalala, tukakaa wiki moja. Wakati nilifika kule, kumbe demu alikuwa amepanga na alikuwa ameambia wazazi wake, mimi sitarudi huku, nitarudi Murang'a. Nilipiga simu nyumbani juu aliniambia mimi ujue sirudi kwetu, nilikuwa nimeambia wazazi. So nikapigia my mom simu na nitakuja na mgeni. Aniuliza umetoa mgeni wapi? Nikamwambia wacha nitakuja,
Taongea mengi.
tutaongea mengi. Tulipanga safari kwa watu wa kurudi, tukarudi nyumbani, mama akaenda akampokelea vizuri. Na nikamuintroduce na kwao ni wapi na tulipatana vipi hivyo. So na tukakaa kaa. Sasa hiyo ni 2022. Tumekaa kaa miezi kidogo, tukakaa mwaka ukienda kuisha mwaka tukapata kamtoto kijana, nikamuita my dad, naitwa Lian Muyole. Haya, kutoka hapo tumekaa kaa tukastruggle tu, tunakaa. Hata tulikuwa tumepewa kanyumba kama ni mamamu jikoni ile alikuwa anapikia yeye, anahama anapikia mahali nje, natupea hiyo hiyo. Hata hapo ndio tulipata mtoto kwa hiyo kachumba.
Oh, mlikaa hadi mkapata mtoi.
Juu yangu sikuwa nimemaliza, yangu ilikuwa haina dirisha, haina milango. Lakini pia nikapata masapoti watu wakanisapoti, nikawa nimeweka milango na madirisha na tukakaa hivyo tu. So tumekuja tumekaa hata saa hivi tunaongea, though huyo mtoto mdogo amekuwa alipatanga weakness akiwa na 2 weeks, amekuwa na challenge mpaka saa hii haongei.
Sasa ako how old?
Saa hii ako na, in fact anafikisha miaka 3.
3 years.
Anafikisha miaka 3 mwaka huu, mwezi huu unakuja. So sasa huyu mtoto amekuwa tukienda hospitali hapa na pale, hapo na pale, na bati Mungu amekuwa mwaminifu, hata ikiwa haongei,
Hakuongea kutoka akiwa mdogo, hakutoa sauti yoyote.
hajaongea mpaka saa. Unajua mtoto wengi wanaongeanga, hata kuna wengi wanakimbilia kuongea na miaka 2, mpaka saa hii haongei, lakini ukimuita anakuja, kusikia anasikia, lakini
Na kutoa zile masauti na kulia
labda kulia analia, lakini kumuita hata kutembea anatembea, hii mambo yote, hata ukimwambia leta kikombe analeta, lakini ile kuitana labda baba hivyo, baba mam hivyo tu basi, hizo sauti tu.
analeta. Oh, anatoa hizo masauti. Oh.
Lakini ile hata akwambie kuja hapa, hapana, labda hapana, labda wewe mwambie kuja hapa, lakini yeye akwambie kuja hapa, ama mwambie yani kitu yote anasikia, lakini yeye kutoa sauti kuongea hiyo Flu haezi.
Hiyo ndio bado hajaanzia. Na mkienda hospitali mnaambiwa aje?
Sasa tumekaa, tuliambiwa wakati wa kwanza vile kwa jua wakati alipata kuna infection alipata wakati 2 weeks alienda, kuna sehemu za siri ilikuwa imefura.
Oh.
So kutoka hapo alikunywa antibiotics. Hizo ndio wanasemanga zinarudisha mtoto nyuma hivyo.
Oh. Maybe atakuja, huyu atakuja tu kuongea.
So hata currently saa hii nilikuwa nimeenda Maragwa, akapigwa picha ya kifua, kunaambiwa ni kama ako na pneumonia, na si kuwa ati true ati ako na pneumonia, but unapewa dawa unakuta kuna bado kuna antibiotic unapewa. Kuna zingine wanasema ni allergy, kapigwa x-ray. Kuna ingine hata nilikuwa nimeandikiwa 7,000, hata sijapiga hiyo x-ray. So but Mungu ni mwaminifu, njia itakuja tu. Juu ni ilikuwa nimeambiwa nimeende private, kuna hospitali fulani sitaitaja hapo, na nilikuwa nimeindikitiwa niende nipige hiyo, na hawataki wengine wanaku direct huko.
Hiyo x-ray. Wanakudirect tu huko hivyo, lakini umejaribu place ingine isipokuwa hiyo wanakuambia uende.
Wana Si kama Maragwa walini request wakaniambia niende Murang'a. Sasa Murang'a walinituma hiyo private,
Oh.
but nikipata pesa nitaenda tu hiyo.
Kwani ni pesa ngapi
Walisema ni 7K, alafu kuna dawa nilikuwa nimeandikiwa, dawa nilinunua. Juu dawa waliniambia kitabu nipeleke hiyo result, hao anatumia hizo dawa. Juu huwa anatimua, kuna wakati amefika anatimua, anatoa damu.
akipumua?
Anatoa damu. Na daktari ukienda ukiwaambia wanasema si ile inaitwa aje?
Nose bleeding.
Ni si nose bleeding. Juu inatoka kama ikiwa
Ikiwa dhi kama
thick. So wanasema ni kama sehemu za kifua kuna shida. So tunashukuru Mungu, but mambo yote itakuwa sawa. Mungu atatuonekania na tuta. So mimi sinaanga kazi, so napata support kwa marafiki hivyo. Na hivi tunaongea last year niko na kamtoto kengine kadogo.
wow.
Niliblessiwa na my mom kadogo, mtoto mdogo nikamuita my mom, ako na mwaka mmoja saa hii.
Wow, umebarikiwa sana Elijah.
So tunakaanga pale nyumbani na my wife na sasa na hao watoto.
Sasa wife anafanyanga nini?
Wife hafanyagi kazi. So na sasa challenge, kuna mtoto mdogo, kuna huyu pia bado, lakini
Nje ikosa.
sijaipata means ya kufanya kazi. Though kuna wakati nilikuwa nimeweka shop, lakini si huku, ni sehemu zingine. Kama mtoto amenipeleka mbio, so kama pesa ile napata pale mtoto ndio anachukua, inaenda kwa hospitali, nikaona nifunge ile duka.
Ndio inaenda tu kwa hospitali. Elijah, kwanza tungependa kwanza tusaidie na namba yako ya simu yenye mtu anaweza kukusupport ili maybe kukuwezesha kupata job, hata kukusukuma kwa matibabu ya mtoto.
Namba yangu ni 0726
0726 398 270.
398 270.
Utairudia tena
0726
0726 39 82 70.
39 82 70. Inatoanga majina Elijah Kimani Muiruri.
Elijah Kimani Muiruri. Hiyo namba nimeweka hapo hivyo, nimeiweka hapo hivyo kwa screen, na ndio imekuwa ikicheza tu hapo hivyo kwa screen. Hiyo ndio namba ya Elijah. Ningetamani na ningewaomba katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen yenye imekuwa tu ikicheza hapo hivyo kwa screen, please tuweze kusupport Elijah. Kwa hivyo Elijah is a living testimony, na kwa kupitia hadithi ya maisha yake, kwa kweli yani nitaitaje yake, it's a hope, ni safari ya imani. Kupitia katika hiyo namba, ningewaomba kupitia kwa hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, please tuweze kumsupport na chochote, anything, chochote chenye Mungu amekubariki nacho, anything he will appreciate, hata kama ni 20 bob, anything, 30 bob, any 50 bob, 1K, 5K, anything yenye Mungu amekubariki nayo. Na pia kama uko na uwezo, unaweza simama na Elijah na ukaweza kusimamia matibabu ya mtoto wake, ama pia kumsupport na kazi yenye anaweza kufanya akiwa katika hii hali. Pia tumesikia katika kupitia historia yake, ni mtu mwenye alikuwa anajituma sana na alikuwa anafanya biashara tofauti tofauti, na pia hata akiwa kwa hii hali niko na imani pia anaweza kufanya hiyo kazi. Na pia ametuambia alikuwa anafanya kazi ya duka, but mtoto akakuwa mgonjwa, ikambidi kufunga ile duka, ikafanya tu arudi nyuma. Ningeomba tu support yenu, endeleeni kumsupport katika hiyo namba, na waambie hata kama ni kufuliza katika hiyo namba, at least katika hii channel huwa tunasema every day, every single day huwa tuna transform life ya mtu mmoja. Tusiwahi choka kusaidia mtu, na unapotoa chochote ni Mungu unasaidia. Leo ni mimi, leo ni Elijah, lakini kesho inaweza kuwa wewe. Tafadhali nawaomba katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo, tuweze kumsaidia Elijah chochote kile, hata appreciate Elijah. Hadi kufikia hapo hivyo, kuna kitu maybe ungetaka kutuambia, maybe chenye hujabonga?
Mimi kitu naweza sema, wajua hujui kesho ya mtu. Sasa kama huyu, ingawa siwa sirudii maneno yake sana, huyu bibi aliniacha wakati namuhitaji sana.
Ukweli.
Usiwahi tendea mtu vibaya juu hujui kesho yako itakuwaje. Hebu vaa kiatu kama ingekuwa ni mimi, ni yeye. Wazazi wake hawangekubali niachwe na
Mwa bado na that situation.
niwarudishie msichana wao akiwa hivyo. Simuombei mabaya, lakini wacha azidi kuniona nitazame, manake hakuwa natarajia kama nitapass ama sitakuwa nitatembea tena na sitapata familia ingine maybe, juu alinitenganisha mpaka na watoto, sijai ongea na watoto mpaka wa leo hii, hata huyu mtoto wangu.
Maybe alikuwa nadhani hauta survive. Hata ule mtoto wako mmoja
But huwa nasema, na kuna msemo inasema disability is not inability. Hivi nilivyo, kuna watu hata kule Nairobi wako street wanaombanga, lakini siombi Mungu nifike hiyo kiwango na tolewa na bibi yangu kwenda kule kwa street kila siku ati tunaomba. But mimi najua najituma, niko na
uko na hiyo akili.
Sasa ona kama saa hii wakati nilimaliza ile duka, sikumaliza kabisa kabisa. Ile stoko wakati nilimaliza niliuza yote. Kuna capital fulani nilitenga na nikawa nimejenga nyumbani chumba cha kuku. Iko tuna kuku kidogo, si mingi, ni zile pure kienyeji, tunauzauza tu mayai ndio tunapata tudaiva twa mtoto, mara zingine kaunga, mara zingine nikianguza zile kuku zinalalia, zikianguza zile vifaranga tunauza hivyo hivyo.
Oh, hiyo ndio imekuwa survival.
Hiyo ndio kumekuwa survival nyumbani pale hivyo.
Na duka ulikuwa umeweka wapi?
Duka ilikuwa mwena wa Kiambu.
Kiambu. Ulikuwa una safari hadi Kiambu?
Hapana, hata nilikuwa nishahama.
Oh, ulikuwa ushahamia Kiambu?
Nilikuwa nishahama.
Oh, wakati mtoto
Sasa nikaona kule sasa kuna mambo mawili, mtoto ameleta,
amekuwa mgonjwa,
ona amekuwa mgonjwa kule, ujue si kwa ati ni boma yangu, kule ni lento, ni lento.
lazima ulipe rent, food.
Sasa mwenyewe hata kujua end month wewe uko na mgonjwa sijui nini. So nikaona hii mambo nitakuja kufika mahali hata nitafungua nyumba na sitaki kufika hapo.
Ukaona tu uonelee kabla hii imalizike, uende tu uanzie shughuli ingine home.
Sasa nikaona nyumba yangu juu imemalizika na kule nimemaliza nyumba, niende nikae hivyo basi tuanze mambo ingine. Siona hata saa najituma hivyo hivyo tu nikipata hata ikiwa ni hata ukinipea 200 300 huwa naona nikienda nikipata kifaranga, manake huwa na kuna marafiki wanakuja nyumbani ananiachia 2000. Siwezi enda nikanunue zote unga, tanunua unga kidogo, sukari kidogo, ninunue kakuku pamoja niweke hapo.
Wow, bado umebarikiwa kwa sababu na hekima, akili nazo Mungu amekubariki nazo. Na mimi niko na imani maisha yako ita transform na itakuwa like a testimony kwa wengi.
Ndio hivyo kweli.
Kweli kupitia hadithi yako tumesoma mambo mingi na umetupatia hope, umetupatia a lot of hope of life. At least wenye tunakuwa tunajirudisha tunasema oh, Mungu hajanibariki na hii na hii na hii. Tunaona katika hali yenye uko nao na bado unapambana, unapigana kila siku, watoto wako wakule. Mungu amekubariki sana.
Asante sana, mi nakushukuru sana. Nakushukuru sana na pia kuitikia kukua katika na sisi.
Thank you.
Ijakuwa nini, ijakuwa ni safari rahisi kukuwa na sisi hapa hivi.
Thank you.
Nakushukuru sana kwa sababu si rahisi, si rahisi yenyewe hadi kukupata si rahisi, imekuwa tu safari.
Hata ndio hivyo nakuja.
Shukran sana. As we continue katika hiyo namba, hata kama hauna uwezo wa kumsaidia saa hii, ningekuomba tu hiyo namba uweze kusave, hata kama utabonga tu na yeye, hata kama utamsaidia kesho, ningeomba tu support yako kwa Elijah. Na kama maybe hauna huo uwezo saa hii wa kusaidia Elijah, ningekuomba uweze kucomment, kulike na kushare hii video. Kwa nini? The time umecomment, umelike na umeshare hii video, itakuwa recommended na itakuwa distributed kwa watu wengine, na hapo hivyo utakuwa umefanikisha Elijah kupatana na destiny yake na utakuwa umemsaidia. Hata kama utakuwa umemsaidia direct, utakuwa umemsaidia indirect, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa kuweza kuchagua Dela Documentary, ukaweza kuchagua hii video ukawatch ukafikia hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Na pia Elijah, ningetaka kukuomba kama unaweza ongea na wife, niweze kuwatafuta tena na nitake kujua yani the side of the story of your current wife, mwenye wife mwenye mko na yeye. Eh?
Naweza kukaribisha pia kuje uone venye tunakaa na venye tuna boma watoto hivyo.
Yeah, sure.
Karibuni sana.
Tunaweza taka kuona that golden wife. Yani huyo tu ni baraka. Tungetaka tuone huyu mwenye ameumbwa na hiyo roho, kwa sababu si wengi, ni nitasema tu ni wachache sana, ni wachache.
Na pia watu wajue.
She's just a miracle baby, a miracle wife.
Na pia watu wajue kuna real nini relationship in social media.
Kuna real. Ni kama hiyo ni kama nitakutafuta tena tubonge about kuhusu hiyo, kwa sababu hata mimi hapo hivyo it's like a challenge ati ulipata wife on a social media.
Yuse kama huu. Juu hata yeye alikuwa na juu pia yeye alikuwa ananiuliza, hata watu wengi wanaulizanga huwa alipata bibi aje na alikuwa hatorokerezei. So ona ni challenge.
But power of social media. Na si rahisi tu hivyo, kwa sababu hata kumpata bado si rahisi, kwa sababu bado inahitaji tu akili.
Na ujue juu
Ni akili bado, kwa sababu unaona pale hivyo ulienda kwa social media and then ukaweza kuandika story ya maisha yako na ukaweza kupost na kuweka hiyo comment hapo hivyo. Si rahisi, si mtu wowote anaweza kuwa na hizo fikra. Bado tu Mungu amekubariki na nini, na akili pia.
ndio hivyo. Ndio hivyo. Juu na pia mwenye alireply na akakubalia, huyo ndio niko naye saa hii.
Juu.
Namshukuru sana na aendelee kunisikilia hivyo hivyo. Juu hapa hata pia amepitia mengi kuambiwa ulioangalia watu wengine ukaona ukuje uolewe na huu kilema sijui nini. So amesikia maneno mengi, but nilimwambia wewe ukisikia na hii sikio itokee na huku kwingine. Juu ni wewe kujiamulia kwenye kwako kutoka rohoni mwako, si kulazimishwa.
Oh, that's amazing. Asante sana, nitakutafuta tena.
Thank you, karibu.
Shukran sana.